Muota ndoto hafi mpaka ndoto yake itimie. Hebu mpigie Mungu makofi kwa sababu hiyo. Mwambie mwenzako, muota ndoto hafi mpaka ndoto itimie. Ndoto ni nini? Namba moja, what is a dream? I shared, I just want to repeat again. What is a dream? Namba moja, ndoto ni machinery ya kiroho inayokuashiria jambo litakalokuja siku za karibuni au siku za baadaye. Nirudie tena, ndoto ni machinery ya kiroho inayokuonyesha jambo litakalokuja siku za karibuni au za baadaye. Namba mbili, ndoto ni kiashiria, is an indicator ya namna ulivyo rohoni. Ndoto ni kiashiria cha namna ulivyo rohoni. Namba tatu, ndoto is a foreteller, ni kiambirishi kinachozungumza utashinda au hutashinda, una nguvu au huna nguvu, unaweza au unaweza. Unapoota umepigwa, umelazwa chini, umegaragazwa, hii ni kuonyesha kwamba liko jambo baya linakuja na huna nguvu za kushinda. Lakini nne, ndoto ni hati. Hati, hebu sema hati miliki. Rudia tena, sikiliza vizuri. Unapoanza kuombea jambo, kwa mfano unaombea ndoa, niolewe, nichumbiwe, zae watoto, unaombea tena na tena na tena na tena na tena tena. Unapofika wakati unaota kuhusu unachokiombea, maana yake umepewa hati miliki ya unachokiombea. Unabakiza sasa kupokea. Muota ndoto hafi, huwezi kumuua. Mtu anayeota ndoto ya siku zijazo atakuwa huyu hapa katikati, huwezi kumuua mpaka ndoto yake itimie. Hata kama ungefanyaje, hata kama ungeloga, hata kama ungechukua risasi ukapiga, hata kama ungefanyaje, huwezi kumuua. Muota ndoto anaweza kufa tu kwa kujiua mwenyewe, lakini sio kuuliwa na mtu. Muota ndoto akijiua mwenyewe anakufa. Anajiuaje muota ndoto? Namba moja, muota ndoto anajiua kwa maneno yake. Muota ndoto anaweza kujiua kwa maneno yake. Muota ndoto anaweza kujiua kwa maneno yake. Hebu sema, muota ndoto anaweza kujiua kwa maneno yake. Rudia tena, muota ndoto anaweza kujiua kwa maneno yake. Tangu Yesu alipokufa msalabani, akazikwa, akafufuka, uweza wa mauti haumo mikononi mwa shetani. Shetani huwa haingii bila mlango. Usipoziba mlango anaingia. Unanielewa eh? Kwa hiyo anakuwa anajua unapokuwa umelala usiku, wachawi wanajua utawaona. Na mwili unalala, akili inalala, lakini roho za watu huwa hazilali. Hata wewe huwa hulali. Roho hazilali. Hebu sema roho hailali. Rudia tena. Rudia tena. Roho inaona. Mbie mwenzako, muota ndoto huwa anaonekana kwa mbali. Kwa mbali. Kwa mbali. Wanaona kwa mbali. Yaani muota ndoto anaonekana. Kuna watu hapa ulipo wanapokuangalia hivi wanasema yule baba. Yule baba, yule mama, yule dada, mwisho wake muota ndoto anaonekana kwa mbali. Wakamwona kwa mbali. Walipomwona kwa mbali muota ndoto anakuja, wakasema maneno haya. Hebu tuyasome hayo maneno. 1, 2, 3. Tusome maneno hayo. 1, 2, 3. Wakamwona toka mbali. Tena 1, 2, 3. Ehe. Wakamwona toka mbali, na kabla hajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Kabla hajakaribia, mipango ya kumuua, wanaona mbali sana, tumuue leo. Mipango imeanza. Hapa ulipo kuna mipango imeanza.
Ila wewe hujui kuna mipango imeanza. Ipo mipango inaanza. Lakini sio kwa sababu ya lolote, ni ndoto tu. Hebu sema watapanga mpaka watachoka. Watachoka kupanga. Kile ambacho Mungu amekuhifadhia hakiwezi kuoza. Hakiwezi kuoza. Watapanga mpaka watachoka. Sema watachoka. Sasa wakasema muota ndoto yule pale, wakaanza kupanga shauri. Hebu sema shauri. Kila alilepanga shauri la kukuua limrudie yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Back to the sender in the name of Jesus Christ. Aha, wakasemaje? Hebu ona sababu yenyewe ya kumuua utaiona hapa. Wanasema hivi, wanasema tumuue, alafu baadaye iweje? Mstari wa ngapi huo? Mstari wa 19. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto. Nani? Biblia yako inasema hivyo. Tazama yule nani? Bwana ndoto anakuja. Soma hapo malizie. Hebu sema tazama, 1 2 3. Tazama huyo bwana ndoto amekuja hospitali kwetu. Amekuja bungeni bwana ndoto. Bwana ndoto, wanasema bwana ndoto amekuja kwenye kampuni, bwana ndoto. Hebu sema bwana ndoto amekuja. Wewe ndio bwana ndoto wa leo. Kwa hiyo chuki inaanza sio kwa sababu yote. Bwana wamemwona kwa mbali. Wamemwona kwa mbali. Wamemwona kwa mbali. Waambie nakuja. Nakuja. Wanamwona kwa mbali yule, nakuja. Pangeni mashauri yenu ila nakuja. Pangeni mipango yenu ila nakuja. Pangeni mikakati yenu ila na andaeni shimo lenu ila nakuja. I am coming. Prepare your problems and your misery, but I am coming. I am ordained by God for the time. I am coming. Anakuja. Wanasema huyo, yuko wapi? Anakuja. The dreamer is coming. Let's kill him and see where his dreams ends. The issue is not how he appears. The issue is about his dreams. Mambo mengine haya ni kubabatiza tu, ni kukaangia kaangia tu. Issue ni ndoto yako. Wanaanza mashauri, bwana ndoto yule, bwana ndoto, bwana ndoto. Mwambie mwenzako, halo, wewe ni bwana ndoto, mama ndoto, bwana ndoto. Bwana ndoto huyu anakuja, yani alishaota mpaka walishamjua ni bwana ndoto. Ota mpaka wakujue. Ota mpaka wakufahamu. Kuna watu bila kujua wanafikia wanakusukumia mbali. Ndio wanakupe walikuwa wanatukimbiza, kumbe wanatusindikiza. Hatukupambwa kama wao, tulipendeza kuliko wao. Sisi hatukwenda hata saruni, lakini tulionekana tumependeza. Ninaagiza leo pendeze kuliko wao kwa jina la Yesu. Mota ndoto akiona dhambi yuko tayari aache nguo zote atimke. Woo! Ni wewe tu unayejiachia achia. Ni wewe tu unayejiachia achia. Mwota ndoto alipokamatwa, huyu mama akamkamata shati. Kijana akasema, ninayo ndoto. Akaacha shati yake akatimka. Hey! Ninaamuru waachie vyote, timka kwenda kwenye hatima yako. Haleluya! Wow! Kumbe mwota ndoto anaweza kusingiziwa na akakosa ushahidi. Yusufu bila shaka akajieleza, baba, sio kweli. Na hii shati imefikaje chumbani?
Hii shati si ulikuwa umevaa asubuhi wakati naondoka? Ndiyo. Imefikaje chumbani? Mama aliniita. Kanasema kale kama muongo, muongo mkubwa. Sijamuita. Mimi nimuita wa nini? He, wa nini? Wa nini? Jela. Maskini kijana anaondoka kwenda jela. Yaani ile ndoto alikuwaga shetani tu. Zile ndoto alikuwaga Mungu kweli. You see, there are sometimes you have God's promises, but in reality things are not moving in the way you think they should go. They are moving in the opposite way. It comes a point now you're questioning, was it really God or just my thoughts? Yani mambo hayaendi kama ulivyopanga. Unaona kabisa, nimeona maono, nimeota ndoto, nimesikia sauti ya Mungu, naenda vizuri, niko kwenye maombi, ila mambo yanakwenda kushoto kushoto. Unawaza hii sauti ilikuwaga ya Mungu au nilikosea? Hujakosea, unanolewa. Unanolewa. Unanolewa.